Mkumbuke tu kwamba siku hizi kwa kuwa teknolojia ziko nyingi sana, kuna nyaraka mtaziona ambazo watu wanaweka heading wanavyoweza kuweka wao wenyewe kwa maslahi ama kwa faida wanazozijua wao wenyewe.
Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini.
Leo Walutheri mna sababu ya kuomba zaidi, kwa sababu nchi toka iundwe hajawahi kupata Mlutheri kuwa rais. Mwalimu Nyerere alikuwa Mkatoliki, Rais Mkapa alikuwa Mkatoliki. Sasa nadhani Mungu anatuongoza tena na sisi tupate nafasi.
Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini.
Nilipita nchi nzima nikasema, mkinichagua mashehe walioko detention nitawatoa siku ile ile.
Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu.
Sisi tuko tayari kama wabunge wa upinzani kusimama kuibana serikali mpaka haki za viongozi wa dini mbalimbali ziweze kulindwa.
Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Kusema tunawashauri taasisi hizi wasiwajibu serikali, alafu waone serikali watachukua hatua gani, kwa kuwa nchi hii sio mali ya serikali.
Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali, si kazi ya uongozi.
Mtu yeyote ambaye atatengeneza mgawanyiko ndani ya jamii yetu kwa namna yeyote ile, kwa faida yake mwenyewe ama kwa kutumika, atambue kwamba hilo ni jambo ambalo serikali haiwezi ikavumilia.